Mapema leo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu wakieleza maazimio 10 ya kamati kuu ya chama hicho kuhusu mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27 mwaka huu.
Maswala ambayo tumeyazungumza leo kuhusiana na matatizo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni maswala ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu karibu wote walifutwa, kama ambavyo asilimia 64 wamefutwa this time.
Angalizo kuhusu uchaguzi limewekewa msisitizo pia na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora katika maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu yaliyofanyika mkoani Dodoma.
Ningependa kusisitiza hapa kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zimetajwa katika vyombo vya habari na wengine wamejitokeza hadharani. Ninachosema kama viongozi ambao tumeshiriki katika kusimamia uchaguzi, baadhi yetu tusipuuze malalamiko haya, tuyafanyie kazi ili tuondokane pengine kama yapo malalamiko ya kweli tuweze kuondokana nayo katika uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025.
Mbali na uchaguzi, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akatumia mkutano na waandishi wa habari kujibu madai ya mvutano kati yake na Tundu Lissu pamoja na uwenyekiti wake ndani ya chama hicho.
Katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone CHADEMA tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna hiyo wamekaa hiyo wawili wewe. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu.
Moja kati ya maazimio 10 ya chama hicho ni kufungua kesi Mahakama Kuu kudai mifumo huru ya haki na kuaminika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.